Asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo hapa kwa ajili ya kukupa wewe taarifa basi na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Pichani mnayemwona hapo ni Maria Zakharova. Maria Zakharova. Maria Zakharova huyo ni msemaji wa ikulu ya Urusi, ni msemaji wa ikulu ya Urusi. Juzi alisema wazi ya kwamba hakuna kingine ambacho hakuna mtu anaweza akatushinda vita endapo tu pale tukaungana afu tukawa kitu kimoja. Hakuna mtu duniani binafsi anaweza akashinda vita endapo tu pale basi tutaungana na kuwa kitu kimoja. Sasa utakumbuka sekeseke, kwa sababu katika vita kuna mambo mengi sana, na vita vinapoibuka sio tu kwamba mnakuwa mnapambana na adui mmoja, lakini pia hata ndani ya nchi kunakuwa na tofauti nyingi sana, kuna kuwaga na uasi mwingi sana, kwa sababu vita sio watu wote wanapenda vita. Na niseme wazi kwamba Marekani ameendelea, sio Marekani, nazungumzia Urusi ameendelea kukamata baadhi ya makamanda wake na kuwatia kizuizini, japo taarifa hizi hauwezi kuzisikia mara kwa mara ama huwezi kuzisikia zikitangazwa sana, lakini Urusi ameendelea kuwakamata baadhi ya makamanda wake ambao wamekuwa pengine sio watiifu ama wamekuwa ni wakosoaji wakubwa wa kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Basi Urusi ameendelea kuwakamata baadhi ya makamanda wake ambao wanaonekana wazi kwamba sio watiifu kwa kile ambacho kinafanyika kwa maslahi ya taifa la Urusi kwa ujumla. Kuna kamanda mmoja alikuwa ni kamanda maarufu sana na ndo aliyehusika na kuanzisha uprising huko Donbass mwaka 2014. Huyu anaitwa Igor Utkin, ni mmoja ya kamanda maarufu sana ambaye amepambana sana kupigania maslahi ya Donbass, na anahusika kwamba huyu kamanda pia ndio aliyehusika na ulipuaji ama na mashambulizi. Utakumbuka ndege ya Malaysian Airline ambayo ililipuliwa ama ilitunguliwa mwaka 2014 na kusababisha vifo vya watu 270, 290, na mwisho wa siku hakuna aliyebainika ama hakuna aliyehusika na utunguaji wa ndege hiyo. Kuna ambao walisema kwamba ni Urusi amehusika, lakini ndege ile ilitunguliwa na waasi waliotangaza kujitenga wa Donbass mwaka 2014 kipindi hicho, na hakuna ushahidi wowote ulioonekana mara popote, na ikabaki kuwa sintofahamu kwamba hakuna aliyehusika moja kwa moja. Kuna ambao wakasema pengine ndege hiyo imeshambuliwa ama imetunguliwa ama imepotea njia kwa sababu ya hali ya hewa ya eneo husika. Kuna wengine pengine wasema labda rubani alijichanganya akaenda kuna huko kusikojulikana. Kuna wengine wanasema hapana, ndege ile inavyoonekana ilikuwa imetunguliwa na kombora kubwa, na waasi wa Donbass mwaka 2014. Kuna wengine wakasema hapana, waasi wa Donbass hawawezi kuwa na mfumo wa ulinzi wenye uwezo wa kutungua kombora, kutungua ndege kubwa namna ile, isipokuwa waasi wale walipewa mifumo hiyo ya kutungua ndege kutoka upande wa Urusi, Sasa huyu Igor ambaye ndo aliyehusika moja kwa moja alikuwa anaungwa mkono na Urusi kwa miaka hiyo. Kwa hiyo kumbe ule mfumo wa a dog must die when the mission is over. When the mission is over then a dog must die. Ule mfumo wa baada ya mawindo mbwa ana thamani. Mataifa mengi yamekuwa akiutumia mfumo huo. Hata Urusi naye mfumo huo amekuwa akiutumia. Yaani wewe kwa kwako mzalendo ama wewe kwa kulipigania kwako taifa lako kwa muda mrefu haimaanishi kwamba wewe ndio utakuwa untouchable. Sababu hata huyu Igor aliyetungua ndege ya Malaysian Airlines 2014 ambayo ilizua utata mkubwa sana duniani kwa miaka hiyo, Igor mwenyewe hakuguswa, wala Vladimir Putin hakumgusa kabisa, wala hakumshtaki, na dunia haikujua kama nani ambaye amehusika, kwa sababu tu Igor alikuwa ni mtu ambaye anapigania maslahi ya Urusi kwa miaka hiyo, na wala hakupelekwa mahakamani kwa vyovyote vile. Lakini pia alihusika na mauaji, naambiwa ya mauaji ya kigaidi, mauaji ya kikatili zaidi. Ndio maana Ndio maana kwenye ajenda zetu sisi, kwenye amri 42 za ukuu wa Mwafrika, amri ambazo zilitumika sana hapo Kemet miaka hiyo, katika amri moja inasema kwamba ni dhambi kufanya jambo kwa ukatili. Ni dhambi kufanya jambo kwa ukatili ama kufanya jambo kwa vurugu. Hata kama uko sahihi, lakini jambo lako usilifanye kwa ukatili, usilifanye kwa vurugu. Ni amri ya tatu katika zile amri 42 za Kemet. Sasa ukiangalia huyu bwana hakukamatwa kwa sababu tu alikuwa ni mtiifu yeye wa Vladimir Putin. Kwa kukamatwa kabisa kwa sababu alikuwa ni mtiifu wa Vladimir Putin. Mbali na kwamba alichungua hiyo ndege na kuwa watu 290, yeye hakukamatwa na hakupelekwa popote pale kwa sababu tu alikuwa anafanya kazi na kulinda maslahi ya Vladimir Putin katika ukanda wa Donbass. Ndio alikuwa msimamizi mkubwa, ni mmoja wa makamanda wa Urusi wa Urusi wa muda mrefu, makamanda ambao wanaheshimika sana Urusi kwa kipindi kirefu. Lakini makosa yote aliyofanya hakuwahi kutiwa nguvuni, hakuwahi kukamatwa, kupelekwa mahala popote pale. Miaka ikaenda na mvua zikanyesha, lakini mwisho wa siku ni kwamba alianza kumkosoa Vladimir Putin. Operation ilipoanza, sijajua alikosa ugali, sijua nini. Operation maalum ilipoanza huko Donbass, Urusi kuingia nchini Ukraine, huyu bwana Igor alianza kumkosoa Vladimir Putin kwamba Vladimir Putin incompetent, ni kiongozi ambaye ni dhaifu, ni kiongozi ambaye hajielewi. Na pia alianza kukosoa Wizara ya Ulinzi kwamba kile kinachofanyika nchini Ukraine pengine kuna mapungufu ambayo aliona, na akafungua paka blogs mbalimbali na kuanza kutangaza kwamba ana mpango wa kujiunga, kugombania, yani kujiunga kwa mataka awe mwanasiasa nchini Urusi. Mwisho wa siku bwana, sasa taarifa ambazo zimekuja ni kwamba ameshakamatwa. Amekamatwa. Alikuwa ni untouchable vile vile. Kama unavyomuona ndugu yetu mzee wetu Prigozhin, alikuwa ni untouchable vile vile. Alifanya makubwa vile vile kama alivyofanya ndugu yetu Prigozhin, lakini mwisho wa siku amekamatwa na yuko ndani. Kwa hiyo unaambiwa kwamba ndani ya Urusi hakuna wakosoaji. Ndani ya Urusi hakuna wakosoaji na Urusi. Yaani uruhusiwi kama kiongozi wewe, hata kama una cheo, hata kama wewe ni maarufu kiasi gani katika utawala wa Vladimir Putin, usije ukajichanganya ukaanza kumkosoa Vladimir Putin moja kwa moja. Itakuwa imekula kwako, itakuwa imekula na kwao pia. Na mtakumbuka pia kesi nyingine ambayo ni kesi ni kesi ambayo imeunguruma sana. Kesi nyingine ni kesi ambayo inamhusu Surovikin, ambaye Surovikin ni utakumbuka na nane sifa ya Surovikin ama Armageddon, mtaalamu wa vita vya Syria. Alitetea sana Urusi Syria, akapigana sana Urusi Syria, akawanyosha sana manyang'au na magaidi nchini Syria, akamfanya Ali Assad kubaki madarakani. Operation, kumbuka operation maalum ya Urusi kwanza kumsaidia Syria imeanza muda mrefu, lakini Wagner waliingia Syria mwaka 2015 na Surovikin ama aka Armageddon ndio alikuwa msimamizi mkubwa wa operation ya Syria. Na sio tu kwamba Syria, hata vita vya Afghanistan amesimamia, hata vita vya Ukraine amesimamia. Ni mtu mmoja wa karibu sana, ni mtu mmoja karibu sana Vladimir Putin. Lakini kumbe Vladimir Putin naye ni wale wale ambao anatumia ule mfumo wa kwamba no permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest. Hakuna urafiki wa kudumu, hakuna uadui wa kudumu, lakini kuna maslahi ya kudumu. Ni philosophical hizi ideas ambazo alizianzisha nani, mbabe wa kivita wa zamani ambaye majeshi mengi duniani yanatumia mbinu zake, namzungumzia Napoleon Bonaparte. Ndio alikuja na mfumo wa kwamba no permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest. Hakuna rafiki wa kudumu, hakuna adui wa kudumu bila maslahi ya kudumu kwanza, yani maslahi kwanza na sio vinginevyo. Ndio mfumo ambao wanaotumia Marekani na ndio mfumo ambao wanaotumia viongozi wengi duniani wanaojitambua ya kwamba wewe unaweza kuwa rafiki leo, lakini pale ambapo utakuwa hauna maslahi tena, habari yako inakuwa imeishia hapo. Unaweza ukawa rafiki mkubwa sana leo, lakini kama maslahi huna tena, basi habari yako imeishia hapo. Na mfumo ambao wanatumia watu wengi sana duniani waliofanikiwa kwamba usije ukajenga mahaba, usije ukajenga urafiki wa kudumu kwa mtu ambaye hana maslahi tena na wewe. Sasa ukiangalia huyu kiongozi ama aka Armageddon Surovikin, Naye vile vile alikuja akapewa kitengo cha kuwasimamia Wagner dakika za mwisho huko Bakhmut, kipindi ambapo Prigozhin anapambana kukamilisha operation maalum. Maana kumbuka Prigozhin alikuwa anapiga ukunga kwamba anahujumiwa, analalamika kwamba anahujumiwa vibaya mno na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Sasa Surovikin na yeye mwenyewe pia inasemekana wazi kwamba mbali na kwamba ni mtu wa karibu wa Vladimir Putin, kamanda ambaye amepigania Urusi, lakini kuna makosa ambayo ameyafanya. Na ukifanya makosa hauna kinga yoyote ile ya wewe kwamba usishtakiwe ndani ya Vladimir Putin, utashtakiwa tu. Ndio maana Surovikin yeye mwenyewe hapo tunavyoongea hayupo, hatujui yuko wapi, amefichwa. Mara wao amepumzika, mara yuko likizo, lakini amefichwa. Taarifa zilizokuja ambazo tunazifahamu ni kwamba Surovikin alihusishwa ya kwamba hata yeye pia alishiriki kikamilifu katika mpango wa Prigozhin wa uasi ama usaliti kama wao wanavyosema kwamba alihusika. Hivyo amekiuka taratibu za kijeshi, hivyo yeye pia yupo kizuizini mpaka sasa hivi anahojiwa, anafuatiliwa anahojiwa, yupo kizuizini mpaka sasa. Sasa ukiacha mbali hayo, kesi nyingine unakumbuka ni kesi ya amani, ni kesi ya Prigozhin mwenyewe kama unakumbuka. Kwamba hata uwe umefanya makubwa kiasi gani ndani ya Urusi, hata uwe umefanya makubwa kiasi gani ndani ya Urusi, lakini kama wewe utaenda kinyume tuna mfumo, lakini kwamba wewe ni kama ganda la mua la jana. Ni kama ganda la mua la jana, zima chungu kaona kivuno. Unaona? Hata wewe uwe mzalendo, uwe umefanyia kazi kubwa kiasi gani serikali ya Urusi, lakini utakapoanza kufanya blunders, utakapoanza kufanya ujinga, utakapogeuka tu, ukishindwa kufuata mifumo inavyotaka, basi wewe mwenyewe pia utakuwa ni halali yao, utapotezwa au utaamini. Kwa hiyo Vladimir Putin ni mtu ambaye ni mvumilivu. Tumeona Vladimir Putin ni mtu ambaye amekuwa ni mvumilivu sana kuwavumilia makamanda kwa muda mrefu. Anaweza akakuacha leo, lakini baadaye anaweza akakuacha leo, lakini usipojirekebisha baadaye anakukamata, anakuweka ndani, ndio imekula kwako. Kwa hiyo hakunaga upinzani, unaambiwa ndani ya Urusi hakuna upinzani, kuna zero opposition in Russia. Zero opposition in Russia. Wewe mtu yoyote ambaye yuko ndani ya serikali, ndani ya mfumo, utakapoenda kinyume, utakapoenda tofauti tofauti na mifumo inavyotaka, unapotezwa. No permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest. Hakuna adui wa kudumu, hakuna rafiki wa kudumu, ila maslahi ya kudumu. Ndio mifumo ambayo watu wengi duniani wanaitumia hiyo, ndio maana wanafanikiwa. Urafiki huu mara nyingi unahatarisha maisha ya watu, unahatarisha vitu vingi sana. Urafiki sio mbaya, sio mzuri sana kuendekeza katika baadhi ya mambo, katika baadhi ya sekta sio mzuri sana. Sasa makamanda nchini Urusi wengi wametua kizuizini kwa sababu kadha wa kadha, ambao mwanzoni walionekana kuwa ni untouchable, hawashikiki, kwamba wao ndio roho ya Vladimir Putin, kwamba wao ndio roho ya Urusi, wamefanya mambo makubwa, lakini mwisho wa siku ilikuja ikala kwao vibaya mno. Sasa ndicho ambacho kimemtokea Igor, ambaye alikuwa mmoja ya waasisi wa waanzilishi wa uprising ama rebellions huko Donbass mwaka 2014, na alihusika pakubwa sana na mauaji ya watu tofauti tofauti, na alihusika pakubwa sana na utunguaji wa Malaysian Airline mwaka 2014, na pia vile vile alikuwa ni mtu ambaye pendwa, ambaye alipewa msaada mkubwa sana na Urusi kwa kipindi hicho, lakini alikuja akamesa kuanza kumkosoa Vladimir Putin na mabosi wake kwamba Vladimir Putin ni incompetent, ni kiongozi ambaye bado hajitambui. Lakini pia akatangaza kujiingiza kwenye swala zima la siasa, kosa kubwa kulifanya, mwisho wa siku imekuja kula kwake kama sio kula kwao, yuko ndani sasa hivi. Sasa makamanda wengine ambao wataji wako wengi tu ambao wamefunguliwa kesi tofauti tofauti nchini Urusi kwa kwenda kinyume na mifumo ama kumkosoa Vladimir Putin. Nchi ya Urusi, Vladimir Putin sometimes ni kiongozi ambaye anachukuliwa kama ni mtu ambaye anaendesha nchi kifalme zaidi. Sasa isipokula kwako basi inakula kwao mazima. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana.